Kwa kweli hatujui kama Broiler, I mean Clam Chris, kama atapona haraka, maana ameweza kukutwa na ajali, yani amepata ajali mbaya sana mpenzi mtazamaji, ajali ambayo inamfanya Sikitu awe na mawazo, awaze, je, ni mtu gani ambaye atatokea kumpambania? Maana Clam alikuwa anapambana kuhakikisha Sikitu anatoka mikononi mwa Nagwa na alikuwa amefanikiwa katika hilo, lakini bahati mbaya wakati yupo katika mapambano yake akajikuta anapata ajali. Na aliyesababisha ajali ni nani huyo? Aliyesababisha ajali bana ni Muuni anayekwenda kwa jina la Nagwa. Ni kwa nini? Chanzo ni kwamba Nagwa anafosi penzi lake kwa Sikitu pasipo kupendwa. Unaona? So nadhani ni kitu gani ambacho kinakwenda kujitokeza. Muhimu zaidi mpenzi mtazamaji, unaweza ukaacha komenti yako. Yaani wewe unamshauri nini Sikitu afanye nini, lakini vipi kuhusiana na Nagwa, unatamani Nagwa apitie adhabu gani? Lakini baada ya kuacha komenti yako mpenzi mtazamaji, usisahau kuonesha upendo wako na kuomba sana, usisahau kuonesha upendo wako kwa kubonyeza alama neno subscribe, maana ukibonyeza alama neno subscribe itakuwa rahisi zaidi kwetu kupata notification yako kwamba wewe ni mmoja wa watazamaji ambao umekuwa ukisubiri movie yetu ya Sikitu. Unaona? So muhimu zaidi ni kubonyeza alama neno subscribe. Ukibonyeza alama neno subscribe utakuwa umefanya la maana sana. Ndio hivyo mpenzi mtazamaji bana, tunazidi kusonga mbele kuweza kutizama mwendelezo wa hii tamthilia yetu. Ikumbuke kwamba tamthilia yetu imeanzia katika location fulani hivi ya mtaani. Unaona, inamuonesha Sikitu akiwa kwenye kichochoro fulani, lakini ghafla anaonekana Nagwa akiwa anamnyemelea Sikitu. Unaona, ikumbuke kwamba Broiler alikuwa pembeni anakuja, hajui chochote kinachoendelea. Sasa Nagwa alichokifanya, kumbuka kwamba Nagwa alikuwa anatengeneza mazingira fulani hivi ya kumfanya Sikitu apite katika yale mazingira ya kitaa, mazingira ya uni. Kwa bahati nzuri Sikitu akawa amefanikiwa, akawa tuseme kwa bahati mbaya akawa amepita pale katika yale mazingira ya kitaa, wauni nini. Alichokifanya Nagwa sasa akawa anamforce Sikitu ili aweze kumpeleka magetoni. Naona anamforce, of course Sikitu naye sio kwamba ni mdogo, yuko vizuri sana, ana uwezo wa kujitetea. Alijaribu pale kujitetea nini na nini, lakini unajua tena Nagwa alikuwa ashatumia yale madawa yake ya kulevya, ikabidi ambebe. Sasa anambeba, ile ni kwamba Chris anatokea kwa nyuma na kumvuta Nagwa. Nagwa anaanguka chini, Sikitu anasogea mbele. Maana yake anaonekana Sikitu akiwa mikononi mwa nani? Mwa Chris. Unaona? Kwa bahati mbaya sasa pale Nagwa anachomoa kisu ili apate kumdunga, unaona, kumkata huyo nani Clamvevo, unaona. Clam anakimbia, kwa hiyo anakimbizana direct mpaka road pale, unaona. Clam akiwa anakimbia ili aweze kurequest bajaji, unaona. Kwa bahati mbaya anaanguka barabarani na kugongwa, unaona. Baada ya kugongwa pale, unaona, brother yake na Chris akafanikiwa kupata taarifa. Sasa ikabidi sasa Chris apelekwe wapi? Hospitali. Lakini cha ajabu zaidi ni kwamba Nagwa alivyo mpumbavu alibidi kumfuatilia Sikitu mpaka hospitali, huku akimuomba kwamba anaomba waende magetoni. Unaona, maana yake tayari saikolojia yake ishatawaliwa na yule mwanamke. Sasa mpenzi mtazamaji, nimejaribu kukupa short story kidogo kuhusiana na hiki kinachozidi kuendelea ili uweze kuwa na kitu fulani, uweze kupata mawazo, kukomenti kwamba wewe unaionaje movie yetu, unadhani kitu gani ambacho kinakwenda kujitokeza hapa, maana hali inazidi kuwa nzito, hali inazidi kuwa mbaya zaidi katika upande wa Clam. Lakini by the way, wakati unabonyeza la maneno subscribe hapo kwa chini, pia unaweza ukaacha komenti yako kuonesha kwamba unampa pole Clamvevo kutokana na jinsi ambavyo amekuwa akipambana, akipambania jamii. Hata katika hii movie ameplay ule husika ambao yani tuseme yeye ni mtoto wa kishua, naona mtoto wa kishua ambaye ameelimika, lakini anaamini katika kuelimisha vijana wa mtaani, ambaye ni changamoto sasa kwa hao vijana wa mtaani, hawamuelewi kabisa. Na ikumbuke kwamba ametokea kumpenda mwanamke ambaye anakompiti na muuni. Unanielewa? Yani kama anakompiti na muuni, sasa unadhani kitu gani ambacho kinakwenda kujitokeza? Ni nani atapata madhara? Naona. So ndio hivyo mpenzi mtazamaji, movie yetu bado ni mpya, movie yetu bado ni mbichi. Kubwa zaidi na cha muhimu ni kubonyeza alama neno subscribe chini ya hii video kuonyesha kwamba unaikubali movie Yetu.